Hodi hodi kwenye mti wa doa jeupe. Sisi ni miongoni mwa wawakilishi wa wananchi wote wa kijiji cha Namayakata shuleni. Tumekuja kutubia kwa yale tuliyoyakosea kwenye mila na desturi za kijiji chetu. Chonde chonde wakaondo, chonde chonde wa Makunga, chonde Bikigoli, chonde akina Nantema kuna Lengeko, chumuli madila yapa chijiji pano. Mutuokowe kulaga aku. Chonde chonde, chonde chonde.
Mzee. Jamani mwokoaji mzee. Mzee tuko naisha.
Ha?
Naisha mzee. Tukutaka kiumbe cha ajabu mzee.
Tulia. Tulia kwanza.
Tukutaka kiumbe cha ajabu.
Tulia kwanza. Tulia kwanza nielekeze. Tulia.
Tukutaka kiumbe cha ajabu mzee.
Kijana Bonde, niambie vizuri matatizo haya yakoje?
Hata sijui kinachoendelea mzee. Wenzetu wote huko sijui kunaendeleaje.
We mzee umetuuza. Huyu jamani, huyu mzee ametuuza, huyu mzee mpiga dili huyu. We mzee umetuuza. Tambiko mimi sije kuliona tambiko kupotea watu, tambiko gani hilo? We mzee mpiga dili wewe. Huyu jamani, huyu mzee ametuuza jamani. Huyu mzee huyu sio mzee tena huyu.
Hapana bado, hebu sikiliza. Huyu mzee hawezi kutuuza. Huyu ni mtu mzima. Tukae chini tumsikilize. Tumsikilize ndugu yetu nini kimempata huku ili tujue nini cha kufanya kingine kuliko kuongea sana haipendezi. Tumsikilize tujue tuna nini tunafanya.
Kijana, baada ya nyinyi kuondoka hapa, kuna mtu alijisaidia labda haja ndogo?
Hapana, hakuna aliyejisaidia.
Kuna aliyokageuka nyuma?
Hapana.
Kuna aliyekuwa amechukua hata kipande cha muhogo ikawa anatafuna?
Hapana, hakuna.
Sasa tatizo hili limejitokezaje? Kama masharti yale mmetekeleza, inakuwaje tena kutokea kiumbe wa ajabu ambaye yeye amekuja kumshtueni? Inakuwaje?
Sijui mzee, kwa sababu kwa wengine sijui kama wazima mzee.
Inabidi tu Kwenda kwa mtaalamu.
Ah, wewe mzee, acha mambo yako wewe. Mtaalamu kwenda kwa nini tena? Hapo wenzetu watakutumaliza sisi sote. Hapa kuna kwenda mtu hapa.
Wewe bana tulia bana. Mbona mbishi sana wewe? Tumsikize mzee anaongea nini bana? Kila siku mbishi wa nini wewe? Acha mambo yako, kaa chini utulie bana. Kila siku unabishi ubishi wa nini?
Kaa chini utulie.
Kijana, hili limeshakuwa tatizo. Bwana, hapa la msingi ni kwenda tu kwa mtaalamu. Twende kwa mtaalamu.
Jamani, hili lishakuwa tatizo. Kwa nini wenzetu wameenda pindi wana dawa, wamerudi hapa yuko mmoja tu? Hapa jamani, tuangalie mazingira yakoje, tuinuke tukatafuta watu wenzetu bondeni. Hao wameenda na dawa, wamerudi mmoja. Je, tukienda sina dawa tutarudi kweli jamani? Hatuwezi kurudi kwa hiyo wenzetu bondeni huko jamani. Au shauri ukoje jamani? Mnafikiriaje? Tuchukue dawa tutarudi kweli?
Oya, mimi siendi bwana, wewe vipi doa?
Hapana. Hapana, turudi.
Tufanye tuondoke kaka, tuchukue kila kitu tuondoke tuwenzetu zetu bana.
Mimi siendi, nishakwambia siendi bwana, mbona lazimisha?
Au kaka wanasemaje?
Mimi siendi.
Hapana, twendeni kwa mganga tumsikize mzee.
Mimi oya, sikiliza.
Hamna mganga wapi kaka, tutaisha kaka, tutaisha.
Tumsikize mzee, twende kwa mganga.
Tuondoke au jamani mnasemaje? Tusiye tuende zetu.
Oya, mimi siendi bwana, mimi nishakwambia siendi, unaobishi. Mimi siendi bwana, matatizo ya kutoka umeyajua. Au mimi unajua kilitokea kule? Mimi siendi bwana, mambo gani hayo sasa?
Tuondoke jamani hiyo.
Alafu tatizo hili sio kama la masiala kama mnavyofikiria, anavyofikiria huyo kijana. Lile ni jini limezaliwa sasa hivi. Kwa maana lazima tuondoke kwa mtaalamu. Yeye ndo atajua jinsi ya kumdhibiti yule kiumbe. Lakini hapa mtu akichukua maamuzi yake tatizo. Mimi kama mzee na mimi kama ni mtu ambaye nilikuwa nashirikiana na wazee wenzangu kipindi hicho.
Kweli.
Sikilizeni kwanza jamani, nikwambieni. Nasikia? Yaani hapa sisi ni kitu hiki kimoja.
Kimoja.
Kwa hiyo hapa tuungane kwa hali na mali. Twende bondeni tukatafute wenzetu hao.
Kweli?
Ndio. Kweli. Lazima tupanganyike sote.
Mimi siendi.
Umoja ni nguvu. Kwa hiyo tukivunjana na hivyo wao wanaposema mara kwa waganga wapi, tukienda na dawa tutaisha. Wameenda wangapi hao wamerudi mmoja. Kaka, nguvu ni moja tu kaka, tuondoke.
Ni kweli tunaondoka, lakini tunaanzia kwa mganga kwanza.
Na mimi nilikwambia tusije huku. Wenzetu wote wako hivi. Tunakuja kumpata nani huku jamani? Mimi nilikuwa napinga toka mwanzo. Mimi najua ile kama lazima itokee huku. Sasa hatari huku. Hatuwezi kujua mwenzetu kimempata kitu gani. Inawezekana wote ambao wametangulia mwanzo wamefariki. Mbona kwa msimu? Toka mwanzo nilikuwa mkaidi sana. Hebu subiri kwanza. Subiri kwanza.
Wengine mpite huko, wengine tupite huko.
Fanyeni haraka, fanyeni haraka. Oya.
Huu muda sio kulaumiana. Sio kwamba tunakaa tu kwamba tujalilie mambo tunafanya. Wewe unakaa unalaumu mzee na kwaje? Sio staarabu kwamba tujalilie swala kama linaendaje sasa kaka tunafanya sasa hapa.
Tuendelee kuwatafuta wengine. Walikuwa watano, tuliona wawili, wengine bado wako hai, tuendelee kuwatafuta, tusikate tamaa jamani.
Unaanza kulaumiana watoto wa kiume. Sisi watoto wa kike tutafanyaje jamani?
Tuendelee tulipita tunawatafuta wengine, inawezekana tutawaona.
Huyu achana naye, twende bwana, achana naye, twende.
Twendeni nyumbani, hali sio nzuri. Twendeni nyumbani, hali sio nzuri jamani. Twende nyumbani, hali sio nzuri.
Amka kwanza, amka. Tulia kwanza. Pata maji kwanza.
Walioenda wale unaamini kabisa kwamba watarudi wakati wametimia? Maki wameenda tu bila dawa, wamekurupuka tu. Je, sahihi kweli watarudi kweli? Wataisha huko?
Basi usiwe na wasiwasi, wale watarudi kabisa. Hapa cha msingi tuwasubirie tu, bwana, wale watarudi na hakuna kitachowakuta.
Lakini babu, swala kumuomba Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi ninavyoona kuna mtihani kweli kweli, apata shida sana. Tuombe tu Mwenyezi Mungu arudi salama. Au unasemaje babu?
Ndio.
Lakini tuombe tu Mwenyezi Mungu kikweli mzee.
Tuombe Mwenyezi Mungu turudi salama. Yaani kiukweli yani sidhani, ila kwa Mwenyezi Mungu mkubwa na ndio mnamtegemea basi inshallah atajalia.
Wale watarudi. Yaani hilo ondoa shaka kabisa, wanarudi kabisa bila tatizo.
Yeah.
Kwa hiyo tukae tuwasubirie na wote watafika, hakuna tatizo.
Basi sawa, tukae tuwasubiri.
Kijana Mkulukala, nilikuamini sana, umefeli wapi?
Ndiyo mzee wangu. Sijui mzee.
Kijana Ekokoro,
Naam mzee.
vipi?
Hatujui chochote mzee.
Kijana Mkulukala,
Ndiyo mzee.
kwenye kundi lenu naona kama hamjatimia. Kuna binti mmoja hapa anajulikana kama ni Salma, simuoni. Yuko wapi?
Babu Salmu kashafariki.
Naona hili limeshakuwa tatizo, na ndio maana mimi niseme kwamba lazima kwanza twende kwa mganga, ndipo tupate muda wa kwenda tena kule bondeni. Kama sio kwenda kwa mganga, tayari itakuwa watu wanapungua siku hadi siku. Kijana, lazima twende kwa mganga, sawa?
Sawa bwana.
Hatutaondoka wote, sawa?
Sawa.
Hapa nitateua watu wa kuondoka nao kwa mganga. Wa kwanza takuwa hapa kijana wangu Ekokoro, wa pili tuondoka naye hapa Shakuru, wa tatu nitaondoka naye Baron. Wengine wote mtabaki hapa mpaka sisi turudi, msitawanyike, sawa? Sawa. Twendeni vijana. Odi mganga.
Karibu.
Odi kabisa.
Karibu. Karibuni jamani. Kaeni wewe ni viatu, kaeni chini. Karibuni wajukuu zangu.
Asante kabisa.
Nipe tu mkono wa kulia, usiogope.
Ndugu yangu, Ndugu yangu, nimekuja.
Tawile.
Nimekuja ndugu yangu na matatizo. Matatizo mazito. Lakini kutokana na ninakuamini na imani utanisaidia. Tumetoka mbali, mimi unanifahamu vizuri, mzee wa kijiji hichi, miongoni mwa wazee waliobaki pamoja na mimi, unanifahamu vizuri kabisa. Tuliona bora tufanye tambiko ndani ya kijiji chetu kutokana na mazingira ya hapa kijijini, baada ya kuyaona hayaendi vizuri. Lakini kiukweli vijana wameharibu. Vijana wameharibu.
Subiri. Kwanza msio na shaka katika ngome yangu, ila mmenikuta mimi. Ngoja tuwaite wenye mababu mizimu waje walitatue hili tatizo. Limekwisha kijana wangu. Baibile kulola kwa kulaga, baibile kulola kwa kulaga, baibile kulola kwa kulaga, baibile kulola kwa kulaga. Ye ye ye. Ye ye ye, tikeni jamani. Ye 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 kulaga. Ye ye ye.
Kulaga, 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 kulaga.
Ye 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 kulaga. Ye ye ye. Ye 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 kulaga. Ye. Vijana, mzee wangu, kijana, kijijini kwenu kuna matatizo makubwa sana kama ulivyonielekeza. Lakini tatizo vijana uliowatuma wameshindwa kuwa waadilifu na kazi uliowatuma mzee wangu. Wamekosea. Wamefuatana mtu ambaye kuwepo kwenye ratiba na amekwenda huko na kutambika.
Kwana mzee unanisaidiaje juu ya hili ngano? Mtaalamu nisaidie juu ya hili.
Litaisha. Mzee wangu, unga una maana kubwa sana. Ila pia kuna dawa. Hiyo dawa mtakapofika kijijini kwenu inabidi apatikane binti Kigoli. Nadhani tunafahamiana Kigoli ni nani. Kigoli akipatikana inabidi apate kaniki mbili. Moja atavaa juu, moja atavaa chini. Na kwenye huo msafara usivuke watu wanne. Sawa?
Sawa.
Ataongoza Kigoli, utafuata babu, atakayefuata ni kaka ambaye mnaamini kabisa ni mtu mkubwa na busara zake, na patikane kijana mwingine wanne.
Ndio ndio.
Hizi kamba utawafunga. Utaanza na Kigoli kumfunga na wengineo pia watakaobaki utawafunga, na ikiwemo na wewe mwenyewe mzee. Ila kwa heshima yako, ngoja niangalie mizimu ananiambiaje hapa. Vijana wawili wataenda wakiwa tumbo wazi. Kigoli atafunga hizo kaniki mbili. Ila wewe mzee italazimu tu uende kama ulivyo, yani hayo mavazi usibadilishe. Sawa mzee?
Sawa, nimekusikia.
Sawa mzee? Msije mkakosea tena masharti.
Nimekusikia mtaalamu. Hapa nadhani hakosei mtu masharti. Mimi kama mzee nitalisimamia mwenyewe. Kwa vile itakuwa ninaondoka huku bondeni, hakuna tatizo kabisa.
Nadhani alichoongea mmekisikia.
Ndio ndio.
Umenielewa mzee? Kwa sababu wewe ndio mkuu wa msafara huu wote.
Nimekuelewa sana. Nimekuelewa.
Hii ni baraka. Inavyoonyesha ni mkaidi sana huyo eh? Punguza ukaidi kijana. Jamani nendeni lakini msigeuke nyuma.
Aya, asante. Kuna chochote hapa?
Hapana, mimi nimeamua tu kukusaidia mzee wangu. Wala ina shida juu ya hilo.
Jana kwanza za saizi mimi nachomhakikishieni, nashukuru sana kwa mganga nilikoenda, nilichokiendea au tulichokiendea tumefanikisha. Hii dawa unayoiona tumefanikisha, lakini hii dawa ina masharti kidogo, na masharti ambayo mganga cha kwanza amelazimisha apatikane Kigoli. Kwana kwenye hatua ya Kigoli nitamtumia mwanangu ambaye nyote mnamtambua kama ni Maua. Kuanzia sasa hivi atatambulika kama Kigoli. Sawa?
Sawa.
Kigoli, kajiandae. Kajiandae, lakini cha kwanza inabidi ufunge kaniki mbili. Uvae yani kaniki mbili, moja chini, moja utaipandisha kwa juu. Sawa? Hapa inabidi tuondoke kama watu wanne. Kwanza utakuwa kijana hapo Ekokoro, utakuwa na kijana hapo Mkulukala, mimi mwenyewe nitawepo pamoja na Kigoli wetu. Sawa? Nyinyi wengine mtabaki hapa, msitoke mpaka sisi turudi. Sawa? Sawa.
Karibu Doa Jeupe kwenye ngome yako. Mimi ni Kigodi mwenzio, nimetumwa nije nikuletee zawadi na kuomba utubie upokee zawadi yako.
Doa, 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 doa.
Doa jeupe, doa jeupe, doa jeupe, doa jeupe. Umetikisa kijiji doa, misukosuko ulotuletea. Doa jeupe, doa jeupe. Changamoto nyingi tulizokutana nazo kwa doa jeupe, ni bora leo ilivyoleja yetu amani. Doa bora usepe, kurupushani nyingi za mtaa, wapo walokata tamaa kwa doa jeupe, kwa doa jeupe. Doa, doa jeupe,